Japo wanafunzi tayari wamesajiliwa kufanya kozi hizo 41 katika chuo kikuu cha Moi, tume ya elimu ya vyuo vikuu inasema kuwa hazijaidhinishwa na hakuna ushahidi wowote kutoka kwenye seneti ya chuo hicho kuwa kozi hizo zimeidhinishwa. Ni hali kama hiyo inayowakabili wanafunzi wanaofanya kozi 11 katika chuo kikuu cha Maseno, kozi 18 za chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa na kozi 20 za chuo kikuu cha Great Lakes kilichoko Kisumu. Wale wanaofanya kozi kwa njia ya kielektroniki au mitandaoni na ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Kabarak, chuo kikuu cha Maseno au chuo kikuu cha Daystar wanatahadharishwa kuwa vyeti watakavyopata ni ghushi kwa sababu hakuna kozi kama hizo zilizoidhinishwa na tume hiyo au seneti ya vyuo vyao.
Tunapowasiliana na chuo, tunawaambia kwamba kufuatana na yale ambayo mmetenda, tunafikiri ni lazima msitize kozi hii, msiifundishe.
Chuo kikuu cha Kisii kikijipata katika hali ambapo waliopata shahada ya PhD hazikubaliki kwa sababu katika orodha ya mahafala wao hakukuwa na yeyote aliyekuwa akifuzu na shahada hiyo, ilhali kuna wale walio. Hali kadhalika imebainika kuwa wanafunzi katika baadhi ya vyuo wanafuzu bila kuwa darasani kwa muda uliowekwa kwenye kanuni. Kwa mfano, katika chuo kikuu cha Scott Christian, Gretsa, Jaramogi Oginga Odinga, Kenya Methodist, KCA na Daystar. Mfano, katika chuo kikuu cha Daystar ilibainika kuwa kuna mpango wa kuharakisha wanafunzi kiasi cha kwamba kuna wanafunzi ambao wanapata shahada baada ya masomo ya mwaka mmoja tu. Katika chuo kikuu cha St Paul's, baadhi ya wanafunzi wakipata shahada baada ya miaka 2 pekee, huku baadhi ya wanafunzi wakipata shahada baada ya kusoma miezi 9 pekee katika chuo kikuu cha Great Lakes.
Believe that in the course of these 6 months, several of our universities will look at where we have raised the concerns, and some will own, and some will say, yes, we don't think that we offered this degree properly. We're going to amend or to remedy in the following manner.
Baadhi ya vyuo vikiwa na wanafunzi wengi zaidi kiasi cha kwamba wahadhiri hawawezi kumudu kazi nyingi inayotokana na idadi hiyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.